Lakini kwanza, kabla ya kuanza, wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako? Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
E bwana, wimbo wa taifa wa Singapore umeandikwa nyuma ya noti yao ya 1000. Leo nakuletea majiji matano bora zaidi duniani, lakini tutaanza moja baada ya lingine. Makala hii imeandikwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Yaani kila siku watu wanawaza kufanya mambo makubwa sana. Yaani duniani kuna nchi zenye madaraja bora zaidi duniani, kuna nchi zenye maisha bora duniani, kuna nchi zina watu wenye furaha zaidi duniani, lakini pia kuna nchi zenye wazee wengi zaidi duniani. Na hata hivyo, kuna nchi zenye jeshi kubwa zaidi duniani. Lakini leo tuangazie mataifa ambayo yana majiji bora zaidi duniani. Wacha nikutajie miji mitano bora zaidi duniani. Yaani tunaweza kuita smart cities. Kuna Singapore, London, Barcelona, Tokyo pamoja na Toronto. Lakini kwa leo tuangazie Singapore kwanza. Katika orodha ya miji mitano bora zaidi duniani, namba moja inashikiliwa na Singapore. Singapore ilipata uhuru wake Agosti 9 mwaka 1965 na imetawaliwa na chama kimoja tu cha siasa, People's Action Party, kama ilivyo hapa kwetu Tanzania, maana hapa pia tuna chama kimoja tu. Tofauti ni kwamba Singapore ni nchi tajiri na Tanzania ni nchi masikini. Licha ya kuwa Tanzania ilipata uhuru mapema sana kuliko hata Singapore. Hapa ni lazima tusikitike kidogo. Singapore ilianza kujenga mji wa kisasa mwaka 1992. Unaweza kuona hapo katika kipindi cha miaka 25 tu, leo Singapore inakuwa ni jiji bora kuliko yote duniani. Hii maana yake ni kwamba kama tukiamua kuijenga Dar es Salaam katika kipindi cha miaka 15 tu, basi Dar inaweza kuwa ni jiji bora barani Afrika. Nairobi na wao wanaweza pia. Tena wao ndani ya miaka 10 tu wakiamua wanaweza kuwa na jiji bora barani Afrika. Tatizo letu ni kwamba Waafrika tuna matumizi makubwa ila hatuna mipango. Lakini tuyauache hayo, tuende Singapore kidogo. Kwanza kabisa ni kwamba Singapore ni moja kati ya majiji machache ambayo yanaishi mpaka hii leo, ukiachilia mbali Monaco pamoja na Hong Kong. Singapore kwa ujumla wake imezungukwa na visiwa vingine vidogo vidogo zaidi ya 64. Kwa hiyo unaposikia Singapore, tambua ya kwamba ni muunganiko wa visiwa 64 Na visiwa vikubwa ndani ya Singapore ni kisiwa cha Palau, kisiwa cha Sister na kisiwa kingine cha John. Singapore ndiyo jiji la kijani zaidi duniani. Yaani wanaongoza kwa kuwa na jiji ambalo lina ukijani mkubwa zaidi. Unaweza kutembea umbali wa kilomita 750. Yaani ni kijani kitupu. Kwa Afrika huku pia ni Kigali kule. Ndiyo inaongoza kuwa na kijani kibichi barani Afrika. Na lugha kubwa ambayo wanazungumza watu wa Singapore inafahamika kama Singlish. Watu wa Singapore wana mchanganyiko wa maneno ya Kiingereza kwenye lugha yao. Yaani popote pale duniani lazima kuna kuwa na simulizi za kale. Sasa unajua maana ya Singapore. Yaani watu wa Singapore wana mji unaitwa Lion City. Lakini kwa kifupi, hakuna historia ya uwepo wa simba ndani ya Singapore. Ila kuna kitu kinaitwa Malayan. Watu wa Singapore wanaamini kwamba Malayan ni aina ya mnyama mkubwa sana ambaye ana kichwa cha simba lakini mkia wake ni wa samaki. Hata hivyo, neno Singapore limetokana na neno sungura lenye maana ya kwamba mji wa simba, Lion City. Unapoingia katika jiji la Singapore unakutana na sanamu la samaki mkubwa sana. Anatema maji lakini kichwa chake ni cha simba. Hawa jamaa wana mambo sana. Mwaka 1909 walibadilisha time zone yao, lakini pia mwaka 1950 wakabadilisha tena time zone yao. Lengo lao ni kutaka masaa yao yafanane na Malaysia. Yaani Singapore walibadilisha time zone yao zaidi ya mara 8, ila wataalamu wengi wanaamini ya kwamba masaa ya Singapore mpaka leo hii hayapo sawa kabisa. Na pia niongezee kitu hapo kwamba ni marufuku kutafuna Big G, labda tu uwe na kibali kutoka kwa daktari. Hivyo ukiwa Singapore lazima ujichunge sana. Lugha yao inayozungumzwa ni Singlish, lakini wataalamu wa lugha wanasema kwamba lugha yao ni broken language. Mara nyingi huwapa shida sana wageni. Lakini Singapore ndiyo nchi pekee ambayo ina watu wanaoendesha baiskeli kwa spidi kubwa sana. Yaani watu wa Singapore wanaweza kuendesha baiskeli kwa umbali wa kilomita 6.5 tena kwa lisali moja tu. Na pia kulingana na Benki ya Dunia ni kwamba ukiachilia mbali New Zealand, basi Singapore ni moja kati ya nchi ambayo ni rahisi sana kufanya biashara kuliko sehemu nyingine yeyote ile duniani. Kama hiyo haitoshi, wimbo wa taifa wa Singapore unapatikana kwenye noti yao ya 1000. Yaani ukiwa na shida ya wimbo wa taifa hilo, haupati shida sana, unaenda tu kuangalia nyuma ya noti yao ya 1000. Na pia maporomoko ya maji marefu zaidi duniani yaliyojengwa na binadamu yapo kwenye garden moja huko Singapore. Maporomoko hayo yana urefu wa mita 35. Kuna mchambuzi mmoja anafafanua kwamba kati ya mambo makuu matatu ambayo yalizidi kuchochea mafanikio ya Singapore ni viongozi wanaoona mbali sana, yaani viongozi wenye maono. Kila kitu kizuri kinaanzia kwa kiongozi ambaye ana maono juu ya nchi husika. Sasa miji ya kisasa au tunaweza kusema smart cities, maana yake ni miji iliyojengwa na inayoendeshwa kwa kutumia teknolojia za kisasa zaidi. Miji ambayo kila kitu ni safi, kuanzia majengo, zahanati pamoja na mfumo wa maji kwa ujumla. Wenzetu huwa very creative na wanapoamua kufanya mambo yao hawana utani kabisa. Ila sasa huku kwetu Afrika viongozi wetu wanaangalia tu uzito wa mifuko yao. Mbali na hivyo, hatujachelewa bado kuwa na siasa safi, watu safi, tukaweka utaifa mbele na kupata viongozi bora. Tunaweza kufanya kuliko Singapore na hata Hong Kong. Tujikazeni tu, tuweke utaifa mbele kuliko maslahi. Ni kuwache hivyo kwanza, maana leo tumeiangalia Singapore, hivyo jiandae kwa mengine. Nimesema iko mitano. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.